Vladimir Putin anaua uchumi wa Marekani na Ulaya mpaka Papa anaingilia kati. Eneo ambalo Urusi amechukua ni sawa na ukubwa wa taifa la Rwanda changanya na Burundi. Ukraine wamesalimu amri. Miezi minne kamili na bado vita inaendelea ukanda wa kusini na mashariki, huku macho na masikio yakiendelea kuelekezwa katika majiji pacha Severodonetsk na Lysychansk. Severodonetsk kumeanza kupoa baada ya Ukraine kutangaza wanaondoa majeshi yao na kumaanisha wamesalimu amri kwa kwenda sehemu Lysychansk yenye faida zaidi kwao kiulinzi na kuendelea kupambana. Ukraine somo la Mariupol wamelielewa kwa kutoruhusu kuzingirwa tena, na zoezi hili litachukua siku kadhaa sababu madaraja yote yamevunjwa. Njia kwa sasa ni boti za mpira kutoka ng'ambo moja kwenda nyingine. Kwa hiyo sasa mpambano mkali umehamia Lysychansk, na ikifikia hatua kama Severodonetsk watasalimu amri pia kuelekea mkoani Donetsk na Luhansk, yote itakuwa imekamatwa. Safari ya Urusi kuzama Lysychansk inaendelea vizuri baada ya kuvunja ukuta wa Ukraine katika miji ya Hirsk na Zolote na kuikamata. Yote hii ni faida ya kukamata Toshkivka. Mfano Hirsk, ukuta wake walivunjia kutokea mwelekeo wa Toshkivka na Orikhov. Sasa umeongeza mwelekeo mwingine wa kushambulia Lysychansk kutoka kusini magharibi, yani Zolote. Ikumbukwe kuna mwelekeo wa kusini kutoka Toshkivka. Kwa hiyo mashambulizi ya ukanda wa kusini yametanuka bila haja ya kuvuka mto. Pia kuna vijiji vingine Urusi imevikamata kuelekea Lysychansk ambayo ni Mykolaivka, Rai Oleksandrivka na Loskutivka. Barabara ya T1302 ambayo ndo Glock kuu ya Ukraine bado inafanya kazi, ila imepungua ufanisi kutokana na mapambano yanayoendelea katika vijiji vinavyoambaa katika barabara hiyo. Lengo la Urusi ni lile lile, kukata Glock kuu hii na kuwazingira hapo Lysychansk. Mkoani Kherson, ukanda wa kaskazini, Urusi imewasogeza Ukraine upande wa pili wa mto na kutingisha mwendo mzuri mkoani humo. Ila ukanda wa magharibi, Ukraine imeendelea na mwendo mzuri kwa kubakiza kilomita 15 kufika jijini Kherson. Mara ya mwisho ilikuwa imebakia kilomita 20. Kwa hiyo siku chache za nyuma hizo wamepambania kilomita 5. Mikoa ya Donetsk, Kharkiv, Zaporizhia iko kimya kwa wote. Je, Ukraine inapoteza ardhi yake? Vikosi vya Ukraine viliamriwa kuondoka kutoka Severodonetsk, kituo cha utawala cha eneo linalodhibitiwa na Ukraine la eneo la mashariki la Lugansk. Gavana wa eneo hilo alisema wanajeshi wa vikosi vya wanajeshi wa Ukraine na walinzi wa kitaifa waliamriwa kuondoka na kwenda kwa nyadhifa mpya katika maeneo mapya yenye ngome na kutekeleza operesheni kamili za mapigano kutoka kwa nyadhifa hizo. Serhii Haidai, mkuu wa utawala wa kijeshi wa mkoa wa Luhansk, alisema kwenye Telegram, takriban asilimia 90 ya majengo huko Severodonetsk yaliharibiwa katika vitendo vya kijeshi, Haidai alisema. Mnamo Juni 20, naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine Hanna Maliar alisema kuwa vikosi vya jeshi la Urusi vinalenga kukamata Luhansk ifikapo Juni 26. Huko ulimwenguni magharibi zinavyovuruga uzalishaji wa kilimo duniani zinakabiliana na masuala ya aina hii. Kisha akaongeza kuanzisha vikwazo kwa mfano juu. Putin alisema katika mkutano wa BRICS kwamba kuanzisha vikwazo kwa mfano juu ya usambazaji wa mbolea ya Urusi na Belarus kufanya kwa vigumu kusafirisha nafaka za Urusi katika masoko ya dunia. Maafisa wengi wa kikundi cha vikosi vya makuruta wa Ukraine kwenye mpaka wa Gorskoy na Zolotoy wameangamizwa. Maafisa wa kujitegemea wamejisalimisha. Hii imesemwa na naibu waziri wa mambo ya ndani wa Luhansk LPR Bwana Vital Kiselyov. Tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2022, Waziri Mkuu Karins alitangaza kwa kusema Latvia haitaagiza gesi kutoka shirikisho la Urusi ikiwa ni uzingatiaji wa vikwazo vya Urusi.
Sasa nikwambie kombora la Urusi lililopiga jengo la maduka ambalo lilikuwa limefurika watu katikati mwa Ukraine inadaiwa limewaua watu 16, na viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani wanaokutana Ujerumani wamesema ni uhalifu wa kivita. Kombora hilo la Urusi lililopiga jengo kubwa la maduka ambalo lilikuwa limefurika watu katikati mwa Ukraine, wameapa kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin na wote waliohusika watawajibishwa kwa shambulizi hilo la mji wa Kremenchuk. Ukraine imeituhumu Urusi kwa kuwalenga raia makusudi. Rais Volodymyr Zelensky ameliita shambulio hilo kwa ni moja ya vitendo vikubwa kabisa vya kigaidi kuwahi kufanywa katika historia ya Ulaya. Katika mashambulizi mengine tofauti, makombora ya Urusi yaliwaua karibu raia 8 wakati wakichota maji katika mji wa mashariki wa Lysychansk, na shambulizi mjini Kharkiv liliwaua watu 4 na kuwajeruhi wengine 19. Lakini nikwambie, inadaiwa kwamba waliofanya hivyo ni mamluki wa Magharibi ili kumtengenezea skendo Vladimir Putin. Baadhi ya viongozi wa G7 wanafahamu hilo. Sasa nikwambie ukomo wa bei za mafuta ya Urusi. Sasa viongozi katika mkutano wa G7 unaoingia siku yake ya tatu na ya mwisho hii leo wamepiga hatua kuhusu kuweka ukomo wa bei kwenye bidhaa za mafuta kutoka Urusi. Hatua hiyo inajiri wakati viongozi wa ulimwengu wakitafuta mbinu za kuzuia mapato ya nishati ya Moscow. Mipango mipya ya vikwazo vilivyoimarishwa ambavyo vinaathiri sekta ya mafuta na jeshi la Urusi ilitangazwa wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akihutubia mkutano huo kwa njia ya video siku ya jana. Alitoa ombi la kundi la G7 kutoa msaada wa mifumo ya ulinzi kwa mashambulizi ya angani, uhakikisho wa usalama, kusaidia katika uuzaji wa nafaka iliyokwama kwenye bandari za Ukraine, vikwazo zaidi dhidi ya Urusi na msaada wa kuijenga upya Ukraine. Kansela Olaf Scholz wa Ujerumani ndiye mwenyeji wa mkutano wa kilele wa G7 mwaka huu katika milima ya Bavaria, na viongozi wa Uingereza, Kanada, Ufaransa, Italia, Japan na Marekani. Viongozi wa Afrika Kusini, Senegal, Argentina, India na Indonesia pia wanahudhuria. Na nikwambie kwa sasa mfumuko wa bei umesababisha maandamano katika sehemu mbalimbali za dunia kupinga kupanda kwa gharama za maisha. Hakika Urusi ni kama maji, usipomnywa utamuogea. Maandamano yamefanyika nchini Pakistan, Zimbabwe, Ubelgiji, Uingereza, Ecuador, hata pia nchini Sri Lanka. Waziri mkuu wa nchi hiyo ametangaza kusambaratika kwa uchumi wa nchi yake baada ya wiki kadhaa za ghasia za kisiasa. Kumbuka, mfumuko wa bei unatishia kuongeza tofauti za mapato miongoni mwa watu duniani. Wataalamu wa uchumi wamesema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umezidisha gharama za maisha kutokana na kupanda kwa bei za nishati, mbolea na mafuta ya kupikia, wakati ambapo wakulima kutoka kwenye maeneo yanayokabiliwa na vita wanatatizika kuuza mazao yao. Shukrani kwa Yeriko Nyerere, shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.